Promover TV, a home of testimonies.
Naam, habari gani? Karibu sana mtazamaji pamoja na msikilizaji popote pale ulipo. Katika studio zetu leo tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni ambaye wewe ambaye unafuatilia Promover TV utakuwa unamkumbuka, lakini kama ni mgeni pia atajitambulisha hapo, utakuja ujue yeye ni nani. Kuna kipindi fulani tulizungumza naye tukiwa kule Arusha na akatueleza ushuhuda wake na jinsi ambavyo anayo ile huduma ya kulea watoto walio katika mazingira magumu ya kiroho, wale watoto wenye changamoto mbalimbali. Na nikisema hivi kuna watu wanamkumbuka mtoto Diki, yule wa Arusha, yule ambaye alidondoka kwenye ungo, na atatuambia baadaye habari za Diki pamoja na watoto wengine ambao alitueleza na huduma yake kwa ujumla, jinsi ambavyo amekuwa akiwalea hawa watoto kwenye mazingira hayo. Wametoka kwenye mazingira ya kutengwa, ushirikina na vitu hivyo, lakini yeye anakaa nao. Unamkumbuka dada Glory, tuko naye katika siku ya leo, amekuja hapa na bila shaka mgeni akija anakuja na habari njema. Kwa hiyo tuko hapa, huu ni mwendelezo sasa wa ile sehemu ambayo tulirekodi kipindi kile, akatueleza kwa undani historia yake na huduma yake. Sasa leo inabidi tuendelee, atueleze kitu gani kinaendelea, amefikia wapi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo karibu sana. Mimi ni Jacktan Msafiri na kualika tuende wote mpaka pale tamati, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax pamoja na David Robert. Tuende wote mpaka ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Karibu sana. Naam, basi karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba. Bwana nzuri
Habari za uzima, habari za Arusha huko.
nzuri.
Karibu sana. Mimi nafurahi sana kuwa nawe katika studio zetu siku ya leo.
Amen.
Amina, amina.
Hata mimi nafurahi pia.
Haya, karibu ujitambulishe kwa majina yako kwa yule ambaye anakutazama hapo kwa mara ya kwanza, hata yule ambaye alikutazama kipindi kile akukumbuke.
Ninaitwa Mwalimu Misionari Glorimina Venance Mpua. Niko Arusha. Tuko na huduma ya watoto pamoja na vijana.
Sawa. Huduma inaendeleaje? Watoto hawajambo huko?
Wamekusalimia sana wewe na timu nzima ya Promover.
Ndio.
Wameniambia mama, kesho unaenda kuona timu ya Promover, wasalimie sana sana.
Okay.
Lakini pia tuliona kwenye ile klipu iliyopita wamesifia mandazi yetu. Leo tunakesha tunapika mandazi wapelekee. Bila shaka nimewaletea.
Tumeona. Tumeuona mzigo. Wabarikiwe sana, maana tumefurahia sana kupata mzigo wa mandazi ya kutosha.
Ni watoto hawana zawadi ya kuleta madhabahuni, so walicho nacho ndo hicho hicho wanachokifanya. Ni kidogo sana, lakini jana usiku wamekesha wakiandaa kwa ajili ya timu ya Promover.
Amina, amina. Wow. Wow.
Amen.
Wabarikiwe sana, na sisi tumefurahi kupokea mzigo huo, zawadi hiyo.
Amen.
Sawa, basi hebu karibu utueleze habari nzuri ambazo umetuletea hapa, tueleze mwendelezo wa huduma, kitu gani kinaendelea kwa ujumla mpaka sasa na mambo mengine. Au tuanze kwa kumkumbusha yule ambaye ni mgeni hapa anatazama kwa mara ya kwanza, umweleze wewe ni nani, una huduma hii, huduma ya watoto ikoje, alafu ndio tutaendelea na kile ambacho kinaendelea.
Asante mtumishi wa Mungu. Mimi ni mwalimu na ni misionari hapa Tanzania, lakini pia ni mchungaji idara ya watoto na vijana. Hapo ndipo Mungu alipotuita. Tuko Arusha, tumetoka kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini Mungu ameweka kituo pale Arusha. Na kazi kubwa alionipatia, amenipatia kazi ya kuwa na watoto wenye mazingira magumu ya rohoni, si ya mwilini, ya rohoni. Nikisema ya mwilini namaanisha kuna chakula, kuna ada za watoto, kuna nini. Sawa, hata hayo wakati mwingine tunayafanya, lakini kila ambacho Mungu aliweka kwangu ni kwa sababu tu ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Walikuwa wachawi sana, Yesu anabadilisha maisha yao. Wanavuta bangi sana, Yesu anawatengeneza tena. Ni wazinzi sana, Yesu anawabadilisha tena. Kwa hiyo mazingira magumu ya rohoni, ambao idadi ya watoto wengi wa mazingira magumu ya rohoni ni kubwa kuliko mazingira magumu ya mwilini. Hii kitu mwana wa Mungu imekuwa ni ngumu na ina ugumu wake. Mzazi anakaa na mtoto mpaka hatimaye anakuja kuwa kijana. Anaenda kuwa mchungaji labda, sijui atakuwa nani kule mbele. Hii misingi anakuwa hafikirii kuifuatilia ile misingi. Lakini Mungu akanituma. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani apige kelele? Nani alie? Nani aomboleze? Kuwe na maombolezo makubwa kwa sababu ya kizazi chetu. Hapo ndipo Mungu alipotugonga mihuri. Tuko hapo Arusha. Yesu ni Bwana kwenye maisha yetu. Huduma ni ngumu iliyojaa machozi na huzuni, lakini ndani ya vilindi vya mioyo yetu, hasa moyo wangu una amani sana, na amani sana.
Amina, amina. Na watoto wako wa ngapi mpaka sasa na wanatoka wapi na wapi labda?
Mwaka jana mwezi wa 11 uliponiuliza maswali haya Arusha, walikuwa kwa 15. Lakini sasa wameongezeka. Wawili tumewapokea, nimewaacha nyumbani, mmoja akiwa ni mlemavu wa miaka 10, mtindiko wa ubongo. Tayari tumeshampeleka, tumetafuta shule, Subusiso iko pale Arusha, yuko pale lakini kwa ugumu, maana anahitaji matibabu. Na baba alimkataa, mama alifariki mwaka jana mwezi wa 12. Baada ya kufariki mama yake, tulipigiwa simu tukamfuata Shinyanga vijijini, Kishapu vijijini, akiwa kwa mganga wa kienyeji. Familia yake walitukubali kwamba tukae na ule mtoto na tumsaidie, wamekubali familia, sio yule mganga wa kienyeji. Kwa hiyo tumepata neema ya kuwa na watoto wawili baada ya Promover, tumeendelea kuiona neema. Lakini bado kuna mama mmoja kutoka Denmark. Yeye ana watoto wako kama wawili na yeye ni changamoto, wako njiani kutufuata Arusha. Lakini pia kuna mama mmoja yuko Kenya. Yuko yeye anafanya kazi Saudi Arabia. Watoto wake wako wawili na tayari wako kwenye utaratibu wa kuwa na passport ili kutufuata Arusha. Tuna nini? Hatuna uganga wa kienyeji, hatuna chochote kile ambacho kiashiria kwamba labda tutumie nini, labda tutumie nini kuponya mtu, labda tutumie maji kuponya mtu. Ni jina la Yesu peke yake la tosha. Jina la Yesu peke yake linaokoa. Damu inenao mema ndio inayoweza kumweka mtu huru kweli kweli. Hicho tu ndio kinawafanya waje Arusha, na nipo hapa pia kujibu maswali ya watu wengi waliokuwa wakiniuliza, wengine wananipigia simu, wengine wananitafuta kwa WhatsApp. Niko hapa pia kwa ajili ya kujibu maswali yao.
Amina. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunakurudisha nyuma kidogo tu uweze kufahamu habari za huduma ya mtumishi wa Mungu, kile ambacho huwa anakifanya. Bila shaka umepata picha, lakini kama haujapata picha vizuri, haujaelewa, unaweza ukafuatilia ule ushuhuda wake, ilikuwaje mpaka akafikia hapo, alianza vipi na mpaka kukutana na hawa watoto. Yote alieleza katika sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu, na tumekuwekea linki tayari hapo kwenye description, unaweza ukaiona, unaweza ukaiona pia kwenye comment hapo ama juu kwenye card, unaweza ukaona ukakliki pale ukasikiliza ama kutazama kwa muda wako, na bila shaka utabarikiwa wakati ambapo tunaendelea sasa na kile ambacho amekuja nacho kama mwendelezo katika siku ya leo. Kwa hiyo karibu sana ili tuweze kumsikia baada ya kuwa tumepata huo utangulizi. Sasa tutasikia kwa undani kile ambacho amekiandaa ama ametuletea kwa ajili ya siku ya leo. Basi karibu sana kwa mara nyingine tena, mtumishi wa Mungu.
Amina, asante. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Promover, timu nzima ya Promover.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba amenikutanisha na watu sahihi, nimepata ndugu sahihi wanaoweza kujali huduma, wanaoweza kuniombea, wanaweza kujua nini kinachoendelea kwenye huduma hii ngumu iliyojaa machozi, iliyojaa shida, iliyojaa aibu. Ninaweza nikaanza kuelezea ugumu wa hii huduma kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda pengine nisimalize.
Ni kweli.
Lakini Mungu awabariki sana Promover kwa maombi yenu. Wakati mwingine mmejinyima, hamjala, hamjanywa kwa sababu ya mzigo huu. Lakini pia nina kila sababu ya kushukuru mtazamaji, wewe ambao umekuwa pamoja na mimi. Naona mtumishi wa Mungu wengi wanaisikiliza.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Ninaona vile ikiendelea. Kila siku inapanda, inapanda, inapanda.
Ya, ni kweli.
Na wengi wananipigia simu. Na wengi wananitafuta kwenye WhatsApp. Na wamekuwa pia wakiniombea. Kuna wengine wanatuma message, mtumishi tunakuombea, mtumishi tunakubeba, usije ukakata tamaa wala usije ukaogopa vita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, mwana wa Mungu, nikushukuru sana sana. Maombi yako yamenifikisha hapa nilipo. Na kama unakumbuka, wakati nikitoa rekodi ile ya kwanza, nilikuwa mdhaifu sana. Sikuwa naweza hata kutembea vizuri, mguu ulikuwa unauma sana. Na watu wengi wamekuwa wakinipigia simu na kutaka kujua maendeleo ya mguu wangu, mguu unaendeleaje. Namshukuru Mungu sana kwa maombi yako, mguu unaendelea. Kupona kwa haraka si kitu rahisi kwa sababu mafuta yaliingia ndani ya mfupa, yalilalua. Kwa hiyo hata kwenye vipimo vya hospitali wananiambia kwamba mafuta yaligusa mfupa. Kwa hiyo kutembea saa zingine kunanipa shida, napenda kucheza na watoto, saa zingine nimeshindwa, napenda kukimbia pia na vijana, nafanya mazoezi, ninafurahi na nyumbani kwangu nina vijana, nina watoto. Inaniwia wakati mgumu kwa sababu ya shida ya mguu. Ila maombi yako kuna mahali yamenifikisha. Namshukuru Mungu sana.
Tunatamani pia kusikia kuhusiana na mrejesho baada ya watu kusikia ule ushuhuda. Wengi zaidi walikuwa wanakueleza nini, wana maswali yapi, wanataka kufahamu nini? Karibu.
Asante mwana wa Mungu. Wengi walikuwa wananiuliza kwamba swali la kwanza ni karibu wote wote walikuwa wanapiga simu kama watatu, ni noti kama watu watatu wenye swali la aina moja. Anauliza, mimi ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu, ninazaaje mtoto alafu kesho akawa mchawi, ambapo mimi mama yake, baba yake, bibi zake pande zote mbili hatufahamu hayo mambo, hatuyajui kabisa.
Yeah, sio mchawi,
Swali hilo mimi kwangu nimeliona ni kubwa sana, nilitolea ufafanuzi mkubwa.
Sawa.
Happiness aliyeshiriki kunimwagia mafuta mpaka leo yuko nyumbani, wale wawili walikimbia. Happiness mpaka sasa yupo. Hata wakati mwingine unataka kujua msimamo ya mtoto, naambia Happiness, nataka nikurudishe nyumbani. Anakuambia nilikuomba msamaha unisamehe. Kama umeshindwa kunisamehe, liko nje ya uwezo wangu, ila naomba unisamehe. Swala la kukumwagia mafuta ulifuta kwa sababu haikuwa akili yangu wala haukuwa ufahamu wangu. Na kurudisha pale kwa Happiness, ili wewe uliyeniuliza swali kwamba itakuwaje mtoto awe mchawi alafu mimi sijui. Happiness ya kufundishwa na baba wala na mama wala na ndugu wa aina yoyote ya damu. Na kule nyumbani kwao walikuwa wanamsifia Happiness kwamba Happiness ni mtoto mzuri, anamchapa kazi, ana heshima, anaweza kukaa darasani. Nilivyomrudisha shule hakuwa anaweza kabisa kukaa darasani na wenzake. Hapo ndipo ikawa chanzo cha mimi kujua huyo mtoto kuna shida. Sasa Happiness inakuja kumkamata na vitendea kazi vyote anavitoa, amefundishwa na jirani. Kwa hiyo nijibu swali lile la kwanza kwamba yawezekana wewe hujui uchawi, mama yako hajui uchawi, bibi ukoo wako wote, wewe na mme wako au wewe na mke wako, lakini mtoto wako akafanyiwa uinjilisti na mtu mwingine kabisa.
Happiness alipewa machungwa na mama mmoja. Yule mama anajulikana katika matukio mengi pale kijijini, yeye anafahamika. Ametoka shule akaambiwa, chukua machungwa mwanangu, mpatie na rafiki yako. Na yule rafiki na patie rafiki mwingine. Machungwa yalikuwa 6, wakapewa mawili mawili. Yale machungwa yamefanya Happiness awe mwana wa kuzimu. Kwa hiyo si lazima wewe kwenye familia yako uwe unajua mambo ya kishirikina eti ndo uje urithishe mtoto. Kwa ulimwengu tulionao sasa hivi, watoto wengi wanarithishwa na watu ambao sio kabisa. Wanafanyiwa uinjilisti wa kuzimu na watu wengine kabisa. Tumekuja kuona yani kumekuwa kuna upana wa utendakazi wa malango ya kuzimu. Kuzimu imeng'ang'ana na watoto wa wachungaji. Kuzimu imeng'ang'ana na watoto wa watumishi makanisani. Kuzimu imeng'ang'ana na watoto wa watumishi wa Mungu. Sasa haiwezekani wewe mtumishi, wewe ni mtumishi lakini bado ukawa unashiriki kwenye nguvu za giza. Wanakutafutia namna ya kuja kukuumiza nyumbani.
Nyumbani.
Ukose amani, ukose furaha, ukose upendo. Binti mmoja alikuwa anaitwa Wema, nililiachilia ile kipindi. Wema alifariki. Alifariki Wema akiwa na miaka 9. Kwetu ilikuwa ni maumivu makubwa sana kwa sababu ni kama alichukuliwa mzima mzima. Lakini bado Mungu amekuwa faraja yetu. Wema aliunganishwa kwenye mtandao na majirani ambao mama na baba walikuwa watumishi kanisani. Mpaka anakuja kupoteza maisha bado yuko ameshikiliwa na mtu mwingine kabisa, sio wa familia tena.
Sio wa familia.
Labda ni swali hili nilikazie kwenye mfano wa Wema, kwa sababu Wema mama yake alikuwa mzee wa kanisa, baba yake alikuwa shemasi wa kanisa. Ni watu wanaoaminika sana, lakini kila siku ndoa ina shida. Kila siku mama Wema ni kupigwa. Akipigwa mama Wema mpaka mkono anavunjwa. Yaani baba hata rizika kama amepiga mke wake mpaka amemvunja mali. Kesi hiyo ilivyoletwa kwangu, Roho Mtakatifu akaniambia kuna shida kwenye nyumba ya huyu mama watoto wake. Nikaenda pale nyumbani kwa ile familia, nikawakusanya wote, tukaanza kuzungumza na wale watoto. Macho yao tu yalinionyesha kabisa kwamba haya macho hayana nia njema. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tukaomba. Baada ya maombi, mama usiku wake akapigwa akavunjwa mguu, pelekwa Mount Meru hospitali Arusha. Amelazwa pale. Baba ananiambia, ananipigia simu, niko Mwanza Magu nikihudumia watoto kule. Tafadhali naomba tu nikutumie nauli urudi. Kuna nini? Watoto wangu siwaelewi. Kuja kuangalia watoto wako kwenye mtandao wa giza, na Wema amekuwa mtu mkubwa sana, na Wema alifundishwa na mtu aliyemzalisha mama yake. Wakati Wema anazaliwa mchanga wa siku 2, yule nesi akaenda kumsalimia mama Wema. Ndo kisa cha Wema kupewa jina Wema. Alivyoenda kumsalimia mama akamwambia, bora umekuja nesi, ulinizalisha jana, nahitaji kuoga maji ya moto. Anapelekwa bafuni, yule nesi akapeleka maji nyumbani kwa yule mama, sio hospitali. Yule mama akaendelea kuoga ile maji. Yeye akasema, siku hizi hatuogeshagi, wewe jiogeshe mwenyewe. Ngoja mimi nikusaidie kumshika mtoto. Akamshika yule mtoto. Mama anatoka bafuni kuoga, anamkuta Wema yuko juu ya pawa. Ananing'inia kule juu ya pawa. Si hadisi kama hadisi, ni mambo ambayo yako kwenye hilo eneo walinisimulia, lakini ukubwa wa utendaji wa kazi wa yule mtoto niliuona vizuri mno, uliojaa machozi, uliojaa huzuni, uliojaa aibu. Sasa nikaanza kutafuta historia kwamba kwa nini mama hajui uchawi, baba hajui uchawi, huyu mtoto amepata wapi haya mambo? Na huyu mtoto pale ndani wako watatu, yuko Wema, yuko Manase, yuko Mage. Wote wamefanyiwa uinjilisti na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wote wanatenda kazi kwenye ile nyumba ya watumishi, sio wa familia.
Na wote sio wa familia.
Jirani alikuja akafundisha, akamwambia Manase, njoo, baba yako anafanya kazi Melelani, naomba chukua hii dawa kafunge, shimo lake alitapata pesa. Ndivyo ilivyokuwa.
Huyu wa kiume, wa kike mwingine nje ya Mage, wewe njoo, utakuwa na kazi na mwingine tena, jirani mwingine tena, sio mtu mmoja. Utendaji kazi wa hawa watoto hawakuwa wanatenda kazi kwa mtu mmoja. Kila mmoja alichukuliwa kule na kule kule na kule kule na kule. Sasa nisizungumze habari ya Manase na ndugu yake, nizungumze habari za Wema ambaye tayari alikwisha kufa. Na kifo cha Wema kilikuwa ni kigumu sana kwa wale ambao wengi wanamfahamu Wema kwa sababu niliishi naye nyumbani kwangu, na hata wakati wa msiba wake tulipokea michango za watu wengi na wengi walitusindikiza pale msibani, japo hapakuwa na ushirika mzuri kati ya sisi na ile familia. Lakini tulihusika, tulimsitiri mtoto wetu, tukabaki na maumivu na kujua kwamba hili jambo tusimame kwa upande huu lisije likatokea tena. Niko ninajibu swali la yule mwanamke wa Dar es Salaam aliyeniuliza kwamba mwalimu, itakuwaje mtoto wangu awe na tabia hii na kwenye familia yetu sisi hatuna hizo tabia? Najibu kwa mifano. Baada ya yule nesi amemchukua yule mtoto, amemrusha juu ya pawa, akashikilia. Mama anakuja kutoka kuoga, akakuta mtoto yuko juu ya pawa. Akamuuliza nesi, anafanya nini huyu mtoto? Sijui, kakataa. Baba akaja akachukua ngazi kaenda kumtoa kule mtoto juu. Alivyomtoa akamwambia, hii ni neema ya Mungu. Kwa hiyo huyu mtoto ataitwa Wema wa Mungu kwa sababu tumemtoa kutoka kule juu mpaka kumleta hapa, kilichompeleka kule hatukijui. Kwa hiyo huu ni wema wa Mungu. Kumbe hapo ndipo mtoto alipokuwa anaunganishwa na nguvu za giza na mtu mwingine kabisa ambao sio wa familia kabisa. Hiyo hatua iliendelea hivyo, ndugu mtangazaji, ilikuwa ni ngumu. Mama Wema ana makovu, Mama Wema ameteguliwa miguu na mume wake. Baadaye nakuja kufanya kikao na Wema, ananiambia mimi ni malkia kule kuzimu na nilifundishwa na fulani yule yule ambaye alimrusha juu na ni nesi katika hospitali yetu ya Mount Meru.
Alirusha juu.
Kwa hiyo ndiye aliyenifundisha na ndiye amenipatia hii kazi. Na kwa nini mama anapigwa kila siku? Anapigwa kwa sababu katikati ya mama na baba wakilala, mama hapa baba hapa, hapo katikati mimi nimeweka fisi. Kwa hiyo fisi inapotaka kujinyoosha, mafisi huwa yana harufu. Kwa hiyo akijinyoosha kuna harufu fulani inatoka. Ile ikitoka ile harufu, baba anang'aka, anasema hii ni harufu imetoka kwa mwanamke. Ni kipigo, hujaoga. Ni kipigo, umeleta madawa huku ndani. Ni kipigo, kuna kitu gani kinanuka huku ndani mpaka vunjike mahali. Kumbe kuna fisi. Ndugu mtazamaji, yule fisi tulimchukua. Tulikuwa na kamera kubwa zenye za milioni 3.5, milioni 4. Tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza vitu vizuri kabisa ambavyo kwamba tuweke hii kitu iwe kumbukumbu.
Oh, yeah, mkarekodi.
Ya ndio tukarekodi. Kwa hiyo tulirekodi yale matukio yote, na Wema vile alivyokuwa akisumbua na yule fisi, na yenyewe tukamchukua tukamrekodi na tukawa tumetunza kumbukumbu yake. Sasa yule fisi tulimchana chana mimi na baba yake na Wema, tulimpiga kabisa akafa yule fisi, tukaenda kumchimbia. Na baada ya kumuua yule fisi tayari tumeshajua shida ni nini. Kwa tukaanza hatua ya maombi ya ukombozi kwa ajili ya Wema. Tulipokuwa tukiendelea, hapakuwa na maelewano kati ya sisi, kati ya mimi na ile familia. Baadaye walianza kuleta ukorofi wakidai mtoto kumpeleka kuombewa kanisani kwao. Nikawaambia nendeni, lakini pia ni vizuri zaidi tuwe na maombi hapa nyumbani kwa sababu ndipo tukio lilipotokea. Dakika za mwisho Wema alitoroka, hakujulikana mahali alipokuwa, alikuja kuokotwa amekufa. Ana muda wa kutosha toka amekufa. Na alikuja kugundulika kwenye kijiji kingine kabisa. Ilikuwa ni fedheha sana. Tulivyorudi kwenye matanga ya Wema, tumefika pale nyumbani na zile kamera zote na yale matukio. Sasa twende studio kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu ya lile jambo. Tuliamka asubuhi, ni mkoba mtupu, hakuna kamera ya aina yoyote. Tulikuwa na Samsung. Kwa kweli tulikuwa tumejipanga kwa wakati huo. Hivyo vitu vilipotea na Wema. Yaani Wema amekufa na kila kitu kikapotea.
Oh. Kwa hiyo kimsingi Ni moja kwa moja kwamba hapa sio lazima kuwe na uchawi kutoka kwenye ukoo ama kwenye familia.
Ndio.
Inaweza ikaambukizwa tu na majirani ama mtu yoyote kwa lengo lolote.
Ndio.
Wafanye nini wazazi katika eneo kama hili?
Hebu acha twende na maandiko.
Mm.
Tuone Yeremia 31 mstari wa 15 hadi wa 17.
Mm. Mm.
Bwana asema hivi, sauti imesikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asema hivi, zuia sauti yako. Nini? Hicho kipengele kinahusu nini? Mwanamke mmoja anaitwa Raheli. Raheli amelia, machozi ya mwanamke yana majibu. Machozi ya mwanamke aliyesimama kwenye haki, akasimama kuibeba familia yake, lazima ile familia itakuwa ni familia ya kitofauti kabisa. Mwanamke atajua namna ya kujisimamia mwenyewe. Mwanamke akajua, mimi ni mlinzi kwenye kuta za Yerusalemu. Mimi ninalinda watoto wangu, mimi ninalinda mume wangu, mimi ninalinda wazazi wangu, baba na mama. Akajitambua kwamba yeye ni mlinzi. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Huyu mwanamke analia. Amelia Raheli, amekataa kunyamazishwa. Raheli alikuwa mjane, baba mume wake alikufa, akamwachia watoto watatu wa kiume. Na hao watoto watatu wa kiume, kipindi hicho taifa la Israeli lilikuwa linawajua sana na kuwaheshimu sana na kuwathamini sana watoto wa kiume, na ndiyo maana kwenye hesabu za sensa wao walikuwa wanahesabiwa. Mwanamke alikuwa hahesabiwi. Sasa Raheli watoto wake wamechukuliwa mateka, tena ni wa kiume. Akasema hamnaga, kwa nini ninyang'anywe watoto wangu? Alijifunga kibwebwe, akasema haiwezekani. Kawaida mwanamke hana nguvu, mwanaume ana nguvu, lakini wale wamekuja special kwa ajili ya kumnyang'anya watoto, wamechukuliwa, wamepelekwa utumwani, wameenda kufanyiwa biashara. Raheli anasema hapana, ninaondoka sasa, ninaenda madhabahuni pa Mungu asiyeshindwa chochote, Mungu wa wanawake wajane, huko ndiko nakoenda. Alienda kulia. Raheli analia, hakukubali kukufarijiwa kabisa. Nani amfariji? Uzao wako umeharibika. Hata mimi leo nina kilio juu ya watoto. Nani aje anisaidie tulie kwa ajili ya watoto wetu? Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Leo hii matukio yanayotukia ni makubwa sana, ni kwa sababu tu watoto neema ya Mungu hawana. Apige kelele nani? Mzazi unapaswa kumwombea mtoto wako. Mzazi unapaswa kumshauri mtoto wako. Mzazi unapaswa kumwachia aende kanisani, aende kwenye ibada. Usimpe kazi nyingi kiasi kwamba ibada ikawa imesahaulika kwenye maisha yake. Ukiwa nyumbani, jitahidi sana kuwa na ibada za nyumbani. Pepo shughuli liko tu. Shughuli zimekuwa nyingi mno kiasi kwamba mtu kukaa na watoto wake hapana, anaona kama ni kazi au anahesabu mtoto wangu wa kiume amekuwa. Ukimwacha anafundishwa kule barabarani. Lakini Raheli anasema ninaenda patakatifu pa watakatifu, hapo ndipo nitakapopata majibu. Akaenda akamwona Mungu.
Amina.
Mungu anamwambia malaika, malaika, kuna nini kwenye mji wa Rama? Anasema kuna mwanamke mmoja analia. Kwa nini analia? Watoto wake wamechukuliwa. Nenda kamwambie azuie sauti yake. Mimi Mungu nimesikia. Hata sisi tukilia kwa umoja na kwa upendo wa Kristo, kuombea watoto wetu na kuwashauri na kukaa nao kama marafiki zetu, tutavuna vitu vizuri sana kwa watoto wetu, na watatuambia mambo mengi, na watatushuhudia vitu ambavyo majirani zetu wamewashuhudia.
Mm.
Tutatengeneza taifa yenye nguvu.
Amina, amina.
Jambo zuri. Sawa. Swali lingine ambalo uliulizwa ni kuhusu nini?
Yalikuwa ni maswali mawili. Swali la pili aliuliza mtu mmoja kutoka Marekani. Yeye ni mhamiaji, ni Mtanzania, lakini yuko kule Marekani kwa ajili ya shughuli zake, ila atarudi tena nyumbani kwao. Kwa sasa yuko Marekani kwa muda mrefu. Akauliza, mimi ni Mkristo na mume wangu, yeye alikuwa ni mwanamke, na mume wangu tulikwisha kutengana naye. Mume wangu ni mganga wa kienyeji. Nifanye nini ili zile roho zisinifuatilie? Tulikwisha kutengana na alishachukua na mtoto, na mtoto amemlisisha kwenye hiyo mikoba ya uganga, na mganga ni mchawi. Huwezi kusema kwamba eti mganga akawa mganga kama vile tiba hizi tiba za kawaida za hospitali. Mganga wa kienyeji ni mchawi. Haya maswali yamekuwa yanajirudia, kila atakayeuliza atagota pale pale kwenye hayo hayo maswali mawili. Sasa hilo swali la pili nijibu kwa kusema kwamba Yesu anaweza yote.
Amen.
Yesu aliyekupatia neema ya kuzaa yule mtoto, kwa neema ile ile Mungu wa mbinguni hatamwacha kaibika. Ukiendelea kuomba mzazi, ukiendelea kufunga, maana unajua kabisa kwamba ile ndoa imevunjika, sihitaji kukaa tena huko, wala huyo mume hanitaki tena, kwa sababu falme mbili zinagongana, na tayari na mtoto wako tena ni wa kwanza wa kiume ambao unategemea kwamba baadaye labda aje kuwa waziri mkuu. Leo amekamata matunguli anaagua watu. Yaani nitakaa mahali mtumishi wa Mungu, nitafunga na kuomba, nitakamata virungu kwenye ulimwengu wa roho, nitabomoa bomoa hiyo madhabahu ya kina Gideoni mpaka kitaeleweka. Kwa sababu mwanamke ana vitu viwili wakati wa uzazi wake. Kuna kitu kinaitwa uchungu na kuna kitu kinaitwa utungu. Kinachoitwa uchungu, unaweza kumuonea aibu mtu kukuona kama wewe unaumwa uchungu. Kinachoitwa uchungu yani bado una akili zako timamu. Unaweza ukaona kwamba huyu ni mtu, huyu hastahili nimuonyeshe hali hii. Kuna hali fulani hivi ya aibu. Hiyo kitu kinachoitwa uchungu. Na wakati unaumwa uchungu wa kumzaa mtoto wake, kuna uchungu za aina mbili. Asante Roho Mtakatifu kunikumbusha hili. Chungu ziko za aina mbili. Watoto wako wa aina mbili, wa kike na wa kiume. Wewe mwanamke mwenzangu utanikubalia tu, najua tutashare pamoja na tutakubaliana pamoja. Umezaa mtoto wa kike, unaona thamani yake na uchungu wake na vile ulivyobeba ile mimba. Umezaa mtoto wa kiume, unaona thamani yake na shida yake. Sasa leo kwenye interview hii na kwenye swali hili na jibu la mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume, Raheli alikataa watoto wake wasinyang'anywe, akaenda mahali panaitwa patakatifu pa watakatifu akalia. Sasa uchungu wa kumzaa mtoto wa kike uko tofauti kabisa na uchungu wa kumzaa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume, wewe si unajua, si tunajuana, anang'ata katikati ya kiuno, anang'ata na ule uchungu ukianza, yani hadithi zote utaimba. Nilikuwa mahali nikiendesha semina kuhusiana na mambo ya uzazi na uzuri wa kumwombea mtoto wa kiume. Nilikuwa Singida vijijini. Nikawaambia hivi, twende pamoja, tukinia pamoja kama Wakristo, tutakomboa kizazi, tutakomboa watoto wetu wa kike. Watoto wa kiume kwanza ni fahari kwa mama. Ndugu mtangazaji, najivunia sana mimi mtoto wangu wa kiume. Baba yangu anajivunia sana mtoto wake wa kiume. Mtoto wa kiume ni heshima kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa kiume ninajidai kwamba nina kambaku la ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa kiume atanichongea jeneza wakati nimekufa. Mtoto wa kiume ana uwezo wa kunibeba mgongoni kunipeleka hospitali. Bwana we, mtoto wa kiume ni fahari kwa mwanamke. Uliza mwanamke yoyote, mwambie umezaa mtoto wa kiume, umezaa mtoto wa kike, nani unayempenda?
Atakwambia mtoto wa kiume ni mtamu. Huo utamu wanauongea tu bila kuufikiria. Lakini Roho Mtakatifu amenikumbusha nyuma, ndugu mtazamaji, mtoto wa kiume anang'ata. Uchungu wa kumtoa mtoto wa kiume ni mkali zaidi kuliko mtoto wa kike. Mtoto wa kiume akianza kukukata kiuno, unaumwa kiuno mpaka unasema ninaumwa mguu au ninaumwa kitu gani? Wakati amezaliwa mtoto wa kiume, unasikia mama, mtoto atakilia ng'wang'wa, mama ananyanyuka kitandani. Oh, mtoto wangu, nimezaa mtoto gani? Mtoto wa kiume. Oh, nakushukuru Mungu, umenipatia rafiki yangu. Nakushukuru Mungu, umenipatia neema. La, umenipatia mtu atakayenivusha. Umeona? Mtoto wa kiume ni heshima kwenye boma zima. Ataoa mwanamke, ataleta hapo kwenye boma. Hatatoa. Tumefeli wanawake, na idadi nilionayo mimi ya watoto wachawi ni wa kiume. Wengi ni wa kiume. Sasa hapo mwanamke mwenzangu, umefeli wapi? Huna muda wa kuombea mtoto wako wa kiume. Huna muda wa kusimama kumshauri. Huna muda wa kukaa naye karibu. Amekuwa kijana mkubwa, unasema hapana, ameshakuwa kijana mkubwa, ataongea na baba yake. Bado mama, una nafasi kubwa kwa mtoto wako wa kiume. Una uwezo wa kumuonya kuliko baba yake. Una uwezo wa kumfanya kuwa mtu wa karibu sana. Na wewe ambaye mtoto wako amekuwa kwenye uganga, kataa. Hebu tuungane, tulie kwa pamoja, tupige ile madhabahu ya uganga. Mtoto wa kiume ni fahari kwako mwanamke. Mtoto wa kiume, toka lini mtoto wa kiume akasahau mama yake? Shika kiuno chako, ombea kiuno, kwa sababu wakati mtoto umebeba ile mimba mpaka unaenda kumpushi mtoto kumzaa, kiuno kilikung'ata sana. Hebu shika kiuno chako, uombee kile kiuno wakati uchungu kimzaa yule mtoto wa kiume. Bangi hata vuta nikikwambia, kwa sababu umepewa mamlaka. Mtoto anavuta bangi wa kiume huyo, mtoto ni mwizi wa kiume huyo, mtoto ana wake 6 7, unaona kwamba alishakuwa mkubwa na maamuzi yake. Toka lini mtoto kwa mama kakua? Kilio changu kipo kwa wanawake. Wanawake wenzangu, tupazeni sauti kwa pamoja, tukomboe kizazi chetu. Watoto wetu wa kiume wamepotea. Watoto wetu wa kiume bangi zinawaita. Watoto wetu wa kiume ukahaba umewaita. Watoto wetu wa kiume wanakwenda kutuolea wanawake ambao ni wachawi. Wanapoleta kwenye boma, boma inakuja kuharibika kabisa. Ni nini? Ni uzembe wa mama. Lakini mama ukijitambua, ukajua kwamba huyu ni mtoto wangu, ni leo mimi ni Raheli. Leo ninaomboleza kwa ajili ya mtoto wangu wa kiume. Leo ninaomboleza kwa ajili ya kaka yangu. Boma lilo lazima litakuwa ni salama. Sasa tunapowadharau watoto wa kiume, hebu turudini kwenye taifa la Israeli lilikuwa linawaheshimu vipi watoto wa kiume? Hebu turudi sasa, hebu tuache ile dhana ya kusema kwamba ni haki sawa. Sawa, ni kweli ni haki sawa, sipingane na hilo, maana ndo kilio cha Tanzania kwamba kuwa haki sawa na kuwa mfumo dume. Ninaposimamia mimi ni kwamba mama ajue kwamba amepewa dhamana ya kulea mtoto wake wa kiume. Nimemkumbusha wakati anazaa, uchungu ulimuuma wakati gani? Alichukua muda gani kujifungua? Na watoto sasa hivi watoto wengi wa kiume tunawazaa kwa operation. Kwa nini anazaliwa kwa operation? Amebeba kusudi. Amebeba kusudi. Ndio maana kuzimu inamtaka huyo, amebeba kusudi. Turudi sasa kwenye eneo la Raheli. Turudi tuone kwamba watoto wetu wa kiume, hebu tuanze kuwabeba kuanzia wewe mara tu utakapoisikia sauti yangu, hebu anza kuombea mtoto wako wa kiume. Ukimbeba hata kwenda kuoa mwanamke kahaba, ukimbeba hata kwenda kuoa mwanamke mchawi, ukimbeba ataona thamani yako. Wanawake wengi wananipigia simu, mwalimu, watoto wangu hawanitunzi. Ndugu mtangazaji, atakutunza vipi wakati wewe huonyeshi hali ya umoja? Ameenda kuoa kule mwanamke. Mwanamke amejua namna ya nafasi yake. Ameziba ule upendo wa mama, ameziba ule upendo wa mzazi. Ni kwa sababu mzazi hauna mpango na mtoto wako. Turudi. Watoto wetu wa kiume ni fahari. Mtoto wa kiume ni heshima kwa mama. Najivunia kuwa na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni thamana. Yaani nimepewa dhamana ya kumbeba mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume wa kumwombea. Mtoto wa kiume ana nguvu, na zile nguvu, wewe mzazi simama, omba. Unaona mtoto Tayari anashirikishwa nguvu za giza, tayari anashirikishwa uchawi, tayari anafundishwa kuvuta bangi. Jua kwamba hii ni aina fulani ya mtandao wa giza. Piga ule mtandao, sema ninapiga mtandao wa bangi kwa jina la Yesu. Mwanangu hatavuta bangi, hata kama amevuta hautampata kwa jina la Yesu. Usiangalie matokeo yaliyopo kwa saa hiyo, wewe usiangalie, maana saa hiyo mtoto ni mvuta bangi kabisa, mtoto ameharibika kabisa. Usiangalie hayo matokeo. Jua kwamba tu ingia vitani, ingia maombi ya vita ukitegemea ushindi mbeleni. Kwa hiyo tusiache mtoto wetu, eti mtoto wangu wa kiume anavuta bangi ni nyamaze, anafundishwa uganga na mtu fulani na mimi ni Mkristo nasema kwa sababu ni damu yao. Hapana, hapana, ninakataa kwa jina la Yesu. Tuungane kwa pamoja, tutasaidia kizazi chetu. Watoto wetu wa kiume watakwenda kuoa wanawake wazuri na atakuja kukuheshimisha mama yake. Tasikia furaha sana kwamba mwanangu kaniletea mwali, mwali ni rafiki yangu, mwali ni mtu wangu wa karibu, mwali ni wasili yangu.
Amin.
Umeona? Sio mwanangu ameniletea mwali ka
Najuta.
unajuta. Hapana, tuombe. Maadam tu kwenye maombi pana majibu.
Amina, amina. Sawa, haya, huyo ni mtumishi wa Mungu Glorimina akiendelea kutueleza akidodosa yale ambayo amekutana nayo, maswali mengi ya kuhusu watoto na vitu kama hivyo, umesikia hapo. Ni mtumishi wa Mungu pia ni mwinjilisti na anafundisha pia, ni mwalimu katika semina mbalimbali za malezi ya watoto na masuala ya familia. Pia ukimhitaji unaweza ukawasiliana naye. Lakini kwa sasa, mtumishi wa Mungu, nilikuwa natamani tuweze kuangazia kwenye hii huduma ya watoto ambayo unaendelea nayo pale. Mara mwisho tulizungumzia habari za changamoto ambazo zilikuwepo. Natamani kufahamu zile changamoto mpaka sasa hivi imefikia hatua gani na ni kitu gani ambacho mmekifikia kama huduma imefikia wapi na bado kuna kipi ambacho kimeshindikana kwa sasa.
Kwanza ni washukuru sana sana kwa Mtanzania, wapo waliochangia. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya chakula. Naona sasa iko lakini si kubwa sana.
Oh, amina.
Tulikuwa na changamoto sana, maana tulikuwa tunataka kufunga kambi kwa sababu ya chakula. Bado iko lakini si kama kule tulikotoka. Tulihitaji magodoro, maana sasa watoto wanaendelea kuwa wengi. Na kupitia Promover watoto sasa wanaanza kutoka nje ya nchi kutufuata. Hiyo sasa ni kama viongozi wa hii huduma tumekuwa tunaumiza vichwa, maana nafikiri baada tu ya Pasaka tutaanza kupokea watoto kutoka nje. Wanahitaji mahali pa kulala, wanahitaji kula, na pia tulikuwa tumefikiri kuongeza timu ya waombaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtoto atakayekanyaga pale amefunguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo wametusaidia kwenye eneo la chakula. Kwa sasa hatuna mababaiko kama yale ya mwanzo. Japo tunahitaji kwamba iendelee kuwa nzuri zaidi, hasa kwenye chakula kwanza. Tukifaulu kwenye eneo la chakula, tuna uwezo sasa wa kuanza hatua nyingine. Chakula na malazi, kweli nguo zimekuwa zinaletwa. Ada, mtumishi wa Mungu, kuna watu kama wawili watatu wamelipa ada za watoto wanne. Kwa hiyo ada ambayo bado haijalipwa iko pale ya watoto wawili, ambayo Happy anahitaji kurudi shule kumwaibisha shetani. Maana tukimwacha nyumbani tunakuwa kama hana cha kufanya. Kwa hiyo wakati mwingine mashambulizi yanakuwa makubwa. Amekubali kurudi shule, ataanza darasa la 6 ili mwakani afanye mtihani wa darasa la 7.
Okay.
Lakini pia tunaye Mese yuko hapo, yeye mpaka sasa hivi tumeshindwa ada. Ni hao tu wawili, lakini kwenye wale 15 wote tumefaulu. Ni hao wawili tu ndo wapo.
Sawa. Na maendeleo ya wale ambao wamepita katika huduma hii yakoje? Kama akina Diki. Diki kwanza anaendeleaje kwa ujumla?
Diki anaendelea vizuri sana. Diki amepata 2 ya 18.
Wow. Mm.
Diki anaendelea vizuri sana.
Okay.
Yuko Dar es Salaam. Mama yake ni mdhaifu, haoni macho, kesi ya sukari, baada ya zile purukushani nyingi za Diki ikawa ni changamoto sana.
Oh. Mm, mm, mm. Sawa. Lakini maendeleo yake ni mazuri kabisa.
Maendeleo yake ni mazuri kabisa, ufaulu wake ni mzuri, ana moyo wa kumpenda Mungu.
Mm,
Diki anaenda kanisani. Diki yuko tayari hata kuonana na Promover.
mm,
Kwa wakati ule ilishindikana kidogo tu, maana walipishana na mtu wa Promover.
mm,
Yeye Diki anakuja huko Moshi na huyo wa Promover yuko Dar es Salaam.
mm. Ah.
Kwa hiyo wakawa wamepishana.
Mm,
Lakini hana shida, uone vile moyo wake umefunguliwa sana.
mm. Yeah, limekuwa ni swali kwa watazamaji na wasikilizaji kuhusiana na habari za Dickson, na tunaendelea kuahidi kwamba tukipata nafasi tutafanya mazungumzo na Dickson ufahamu pia kwa undani. Hata wewe ambaye ndio unasikia leo habari hizi kuhusu huyu Dickson, pengine ukirejea kwenye ile sehemu ya kwanza utaelewa Dickson ni nani, ni mtoto gani, vitu kama hivyo. Lakini wewe ambaye unafahamu, tutamleta wakati wake ukifika, tutazungumza naye. Lakini kwa nitamani kufahamu pia kama kina Diki pale kwenye wale watoto ambao mko nao pale, yani ni kipindi gani ambacho mnawaruhusu kwamba sasa hivi anaweza akaondoka labda akaenda, ama ni wakati wowote akitakiwa na wazazi wake, ama ni kipindi gani hasa?
Kuna hatua zinakuwepo.
Mm,
Nategemea na Mungu anaweza kufungua mtu kwa wakati wowote na kwa muda wowote.
mm,
Lakini vifungo hivyo iko kwenye damu. Mtoto anapoingizwa kwenye mtandao wa giza iko kwenye damu, ushirika na damu.
mm,
Kwa hiyo na namna ya kutokaji wake huwa inatoka kwa taratibu.
mm,
Kwa mfano Happiness, baada ya nije tu kwa Diki. Diki tulivyoanza tu maombi akatapika shanga.
mm,
Hiyo ni hatua. Zingine zikabaki. Kwa hiyo mtaenda mnamtapisha, zinaenda zinaenda, hatimaye hilo eneo litaisha. Likishaisha mnakuja kwenye eneo jingine tena. Kwa hiyo inaweza namuomba Mungu sasa nipate timu ya maombi ya watu wa maombi ambao watakuwa wako special kwa ajili ya hilo eneo.
mm,
Mwezi mmoja, miezi miwili, kwa msaada wa Mungu anaweza kufunguliwa. Lakini wana vitu vingi. Happy alikuwa na mjusi hapa. Tukaungoa huo mjusi. Zikabakia nguvu machoni. Usiku anakuwa na macho kama ya paka. Yanazunguka kama ya paka. Nilikwambia kwamba Diki Happiness amefunguliwa na kuna vitu vingine ametapika, lakini bado tukawa tunabaki tuna safari ya macho. Macho mkianza kuomba, Happiness anaficha macho, yani unamuona kabisa kwamba hii ni darubini. Ghafla yale maombi yanakatika. Kwa sasa tukasimama kwanza kushughulika na ile nguvu iliyoko kwenye macho. Bila shaka nilikupigia simu nikakwambia naelekea Manyoni kuhudumia watoto ambao wamekamatwa kwenye mtandao wa giza.
mm, mm,
Nilipotoka Manyoni kufika nyumbani napiga simu, Happy apokei simu, tumeingia usiku kama saa 7 usiku. Hayupo, hayupo, hapokei simu. Naenda chumbani kwao kumgongea, ni kama vile alikuwa mbali sana. Namuuliza Happiness, nini shida? Oh mama, samahani. Yule mama anayenitumikisha alikuwa amekuja, ameleta zawadi kule chumbani kwako, kule kule mkoa mnalia chakula.
mm,
Ameleta zawadi. Nikakimbia haraka sana kwenda kuiona ile zawadi ya yule bibi, ameniletea mimi zawadi gani?
mm,
Tuko na mese na babu, tukafungua mlango. Kufungua tulikutana na mende, mtumishi wa Mungu, gunia mbili za mende ambazo yeye mwenyewe amekiri, amesema alileta gunia mbili za mende, yani kulikuwa na mende wengi.
mm,
Sasa vitu vya namna hiyo, vita inaendelea na hali ya kufunguliwa anaenda hatua kwa hatua. Sasa nikirudi hapa Mwanza, kesho ninarudi, kesho nitarudi nyumbani, na baada ya kufika tu nyumbani tutaanza huduma kwa ajili ya kuua zile darubini kwenye macho yake, ili kukosa mahusiano kati ya yeye na yule bibi.
Kwa safari ya maombi ya ukombozi inawachukua muda, miezi miwili, mwaka, hatua kwa hatua mpaka atakapokuja kufunguliwa kabisa.
Mm. Sawa. Ni watoto gani huwa mna, kwa yule ambaye hakufuatilia kabisa, tukimaliza na hili, watoto gani hasa ambao huwa mnawapokea? Ni wa aina gani ambao mnaweza kuwapokea katika huduma hiyo? Na wakati huo huo pia tuanze na hilo kwanza, ni watoto wa aina gani? Nitaka kufahamu, na huyu pengine ambaye anafuatilia anatamani kufahamu kwamba kuna vigezo gani kwamba huyu mtoto mnaweza mkampokea, huyu haiwezekani, ama ni wa aina hii na hii. Ni akina nani hasa ambao huwa mnawapokea?
Watoto tunaowapokea ni wanatoka kwenye mazingira magumu ya rohoni, nikimaanisha ni wachawi.
Mm.
Aha, kuna wachawi, kuna wavuta bangi ambao ukija kuangalia hata zile bangi au ule wizi umetoka kwenye aina fulani ya mtandao. Hao ndio tunaowapokea na tutakwenda nao hatua kwa hatua mpaka wanafunguliwa. Tena umenikumbusha, baada ya Promover kutusaidia kujulikana, mama mmoja Kigoma alipiga simu kwamba ni watoto wa mdogo wake wako watano, yaani wao huwa wanapotea kabisa. Sasa hiyo nilimuomba awalete Arusha au tufanye utaratibu sisi tuende Kigoma, maana kama wanapotea wanapotelea makaburini na wanamwaga mama yao mkubwa, sisi tunaondoka. Wakifika makaburini pale pale nyumbani kwao kuna kaburi la ndugu zao wako pale, wanapotelea hapo. Sasa hao kwa kweli mpaka tuonane ili tuhojiane, ili tuwanyang'anye vitendea kazi, kwa sababu lazima wana vitendea kazi, wana nguo wanazopaia nazo, wana hilizi wamemeza, wana nyungo za kuzimu, wana chata za kuzimu, wana mihuri za kuzimu.
Mm.
Hasa kama mtoto amegongwa muhuri, labda amegongwa, mara nyingi mihuri mingi wanagongwa kwenye mapaja. Hasa kama amegongwa kwenye mapaja, lazima tuifute ule muhuri kwa damu ya Yesu. Hautafutika, maana unajua ni alama kabisa huwa tunaziona. Kama ni alama ya nge, kama ni alama ya nyoka, yani kama ni tatu imechorwa pale.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye maombi, tunafuta ule muhuri. Tukishafuta ule muhuri, ina maana hata kuwa na ushirika na wale wanaomtumikia, wanaomtumikisha. Inaenda kwa hatua kwa hatua mtoto kufunguliwa. Na hawa watoto wamekuwa ni mateso sana kwa jamii. Mama hajui, baba hajui afanye nini na hawa watoto.
Mm.
Lakini Yesu ametupaka mafuta kwa kazi hiyo, tunaifurahia. Ni ngumu, ina mateso sana, ina shida sana, ina aibu sana.
Mm.
Na saa zingine mtang'ang'ana, huyo mtoto atafunguliwa, bado mtapokea matusi, bado mtapokea kashfa.
Mm.
Si kwamba labda mtakuwa mmetenda wema sana, hapana, hapana.
Mm. Na ni kitu gani hasa kikubwa ambacho shughuli ambazo wakifika pale watoto wanakuwa wanaendelea nazo kwa kipindi chote?
Tunapenda sana waende shule, maana watoto wengi wanaotoka kwenye huo mtandao wanakuwa wamezuiliwa kusoma. Oh, hamu ya mioyo yetu au hamu ya moyo wangu mimi kama mkurugenzi wa hiyo huduma, nataka mtoto aende shule ili tu tuende tofauti na kuzimu. Mtoto aende shule, yaani hata kama atakuwa na umri mkubwa, ndugu mtangazaji, yaani moyo wangu ili uburudike, arudi darasani tu.
Mm.
Na wengi wakirudi darasani, hata kama ni umri wao umekwenda, wanafanya vizuri. Yesu anainuliwa, wanaendelea na masomo.
Sawa sawa.
Kuna watu wengine walikuwa wanatushauri kwamba labda tuwe tunawapeleka chuo au tufungue chuo, chuo cha ufundi, sio cherehani yani moyo wangu, kwa sababu kuzimu hahitaji watoto wasome, na mpaka mtoto amekuwa mchawi hayuko tayari kwenda shule kabisa. Kwa akifunguliwa tunamrudisha darasani. Anakuwa na mambo mawili tu, atasoma, atamtumikia Mungu. Tuko bize sana, kwa hiyo atakuwa hana muda wa kufanya mambo ya kuzimu. Ni mambo ya Mungu, ni mambo ya darasani. Kwa hiyo wote wamerudi madarasani.
Sawa, basi mimi wakati huu nikupatie nafasi ya kutueleza labda kitu kingine cha ziada ambacho ungetamani kukieleza hapa kwa mtazamaji ambaye amefuatilia sehemu hii ya mahojiano. Kitu gani kingine ambacho ungependa kumweleza kabla hatujafika tamati?
Yeah. Labda kabla sijamueleza ili tuende kwenye tamati, ni washukuru sana Watanzania kwa wale walioniombea kuhusu mguu.
Sawa.
Unaendelea vizuri, unaweza ukaonekana
Ya, unaendeleaje kwa ujumla? Nimeona unatembea vizuri kabisa, tutaonesha baadaye.
ya ndio. Sasa ninaweza kutembea japo umevimba tofauti na mwingine, na vipimo vinaonyesha kwamba mafuta yaliingia kwenye mfupa.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo bado nina changamoto, sina ile spidi ya kukimbia sana, wala siwezi kuvaa kiatu. Bado ninaishi na malapa na mguu na vimba. Nimeshaanza kusimama kuhudumu toka mwezi wa kwanza, naendesha semina mikoani navaa malapa, na wakati mwingi nahubiri nikiwa nimekaa kwa sababu mguu unauma sana. Ila tu nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe uliyeniombea, uliyekuwa ukinipigia simu na kuniuliza mguu unaendeleaje. Baadaye utauona maendeleo yake. Lakini pia nirudi pale kwamba unataka nimweleze nini. Huyu msikilizaji anayenisikiliza,
Mm.
ni wito wangu kwako. Bado moyo wangu unamshangilia Mungu, hauna hali ya kuzimia kwenye huduma hii, huduma ya mtoto mwana wa Mungu. Huduma hii haina mafungu ya 10. Huduma hii haina mtu wa kukubeba. Ni wewe mwenye huo wito, ni wewe mwenye hicho kikombe. Hicho kikombe umepewaje? Sasa ndugu mtangazaji hapa amenikumbusha jambo la msingi, nikueleze wewe mwenye mtoto. Ninakuomba na Mungu wa mbinguni akusaidie kunielewa kwamba unapopata mtoto, hata kama ukiwa mjamzito, awe mtoto wa kiume awe mtoto wa kike, jaribu kuona thamani yake utakapotenga muda kuanzia ujauzito mpaka mtoto amezaliwa, ukawa karibu na mtoto wako. Na ujitahidi pia wewe mwenyewe kuwa na maisha yenye ushuhuda. Maana pia mtoto wa kiume wa kike anaangalia pia tabia ya mama au tabia ya baba, anaangalia. Ndugu mtazamaji, tushare kitu kimoja. Watoto wanaendelea kuongezeka kwenye hii huduma ya Injili kwa watoto. Tuko hapo Arusha, wanatoka maeneo mbalimbali. Sasa tunao wa Kishapu, kuna huyo mwingine ni wa Dodoma, kuna wale wa Kenya wako njiani wanakuja, kuna wa Denmark wako njiani wanakuja, kuna wa Dar es Salaam, nafikiri kabla ya Pasaka wa Dar es Salaam watakuwa wamefika. Tulikuwa tumepata kiwanja. Huduma hii ina muda mrefu. Huu ni mwaka wa 26. Kwa sababu ni ngumu iliyochomwa shindiliwa na misumari. Yaani kuonekana kwa watu imekuwa ni sawa sawa tunaonekana, lakini sio kwa uwezo mkubwa. Sasa ni thubutu kusema kwamba ndani ya ile miaka ambayo tumekuwa kwenye huduma tumeweza kuwa na eneo, tukapata eneo, tukalipa pesa kidogo. Pesa ambayo imebakia pale kwenye lile eneo ni shilingi milioni 5. Na sasa naona umekuwa ni uhitaji mkubwa wa kupata hilo eneo, ili basi watoto wanapoendelea kuja kufunguliwa kwa jina la Yesu, wawe na mahali pa kulala na pia wawe na mahali pa kuomba Mungu. Maana pia tunawafundisha kumjua Mungu wa kweli. Yaani tunawapata wale watoto mwana wa Mungu, wengine wanakuja hawajui kabisa kula nyama ya ng'ombe, wanajua kula nyama za watu, na kumbe kuna namna ya kula. Siku moja nashangaa mtoto anachukua nyama, ule ulaji aliokuwa akila, nikamwangalia, alikuwa kutoka Magu, Mwanza Magu. Moyoni nikapata shida, nikamuita mtoto mwingine, huyu anakulaje? Akaniambia huyu anakumbukia kula nyama za watu. Kumbe nyama za watu zina Nyama ya kawaida unakula hivi, lakini nyama hizo za watu wanafanya hivi mpaka aje idondoshe kwa muda. Kwa hiyo tunawafundisha kwamba kule mlikuwa mnakula nyama za watu, huku tunakula nyama za ng'ombe, huku tunakula namna hii. Mwingine hawezi kabisa hata kula. Mbia hapana, hii ni wali unaliwa hivi. Sasa hayo mafundisho tutawafundishia wapi? Tupate eneo la kuwaweka, maana watoto wanaongezeka kwa wingi. Wanakuja, wanafunguliwa, wanaondoka.
Mm. Sawa. Nadhani kuna mtu mmoja hapo anauliza huogopi? Kwamba huogopi jamani, watoto kama hawa huogopi? Hebu mweleze kwa nini unawezaje kukaa na watoto kama hawa?
Umenikumbusha mbali sana sana sana, umenikumbusha mbali sana.
Mm.
Nafikiri ni neema ya Mungu, ni neema na ule mwito.
Mm.
Mwana wa Mungu, si kwamba ninasikia raha sana kuendesha hii huduma. Mtumishi huwa ninapigwa, yaani unapigwa mpaka unainamishwa kichwa chini, mtu anayekupiga humjui. Alafu asubuhi ni wale wale watoto wanakonyezana. Uliona jana mama alivyokuwa analia? Nilimtandika. Nilimgonga magoti. Wamegonga magoti, kusimama nashindwa. Hichi kichapo wananichapa usiku kwenye ulimwengu wa roho. Na saa zingine unaiona iko kwenye ulimwengu wa roho. Kiukweli ukija kuamka, juzi hapa tumesukumwa wote vitandani tukashuka chini, pu. Sasa nilishajua. Nilivyoanguka tu chini nikaamka nikasema, haya amkeni. Amkeni wapendwa, kuna kesi. Nani aliyenisukuma nikaanguka chini? Wataanza kujitaja. Ah, mama mimi nilimwambia fulani asikusukume. Wananishambulia haswa, ila wamenipandisha imani. Yaani moyo wangu hauogopi wachawi tena. Yaani maisha yangu ya kiroho yako safi. Maisha yangu ni ya kufunga na kuomba. Yaani habari ya mchawi kwangu, mimi niko juu yake, yuko chini yangu. Ninawakanyaga kweli. Maombi ya vita, piga mpaka anaenda kumsimulia babu yake kule kuzimu. Lakini ukisema kwamba ucheze nao watakuua. Maana wale wako kazini kweli wamekuja kuja kufunguliwa, lakini wanakuja kutikisa kwanza nguvu ulionayo. Yaani kama si Mungu, ingekuwa kama ni mawazo yangu na ufahamu wangu, ningeachana na hii huduma. Siku nyingi ningeiacha. Mimi ni mchungaji, nina uwezo wa kulea kanisa na nina watoto wa kiroho wengi tu, na pia wananisapoti. Maana kumbuka kwamba huduma ya mtoto haina kitu. Inatoka fedha za kuendesha huduma zinatoka wapi? Kwa watoto wa kiroho ambao wale ni watu wazima ndio wanaweza kukuwezesha. Lakini ninapoiacha tu mwana wa Mungu hiyo huduma, ninaposema leo nimepigwa sana, sitaki, mimi ni mchungaji, naendelea na safari ya kumtumikia Mungu kwenye eneo la uchungaji, kifuatacho hapo ni kuzimia. Mungu anasema mimi ndiye niliyekupa uhai, si ndio hivyo? Endesha maisha yako. Huwa anatoa uhai kwa muda. Nikija kufufuka niko Mount Meru ICU siku ya 4, siku ya 5. Namwambia Mungu, unanifundisha nini? Unakubali kuhudumia watoto au unakataa? Naambia ndio Bwana, nakubali. Naendelea na safari. Mgongo ulishavunjwa, kiuno kilishavunjwa na ajali ya pikipiki, mguu ulishavunjwa, na sasa tena wamechoma na moto. Hivyo
Mm. Mm.
woga upo, lakini nifanye nini? Ndivyo nimeambiwa, ndivyo nimeamrishwa. Kwa kuna hali fulani hivi ya ujasiri.
Amina, amina. Sawa sawa, ubarikiwe sana kwa hilo kwa kweli. Mungu akutetee, Mungu akubariki sana. Na kwa kusema hivyo pia naona kabisa kuna kitu ambacho lazima kiwepo hapo. Kuna muunganiko wa huduma hii pamoja na maombi, huduma ya maombi, maombi kwa ujumla, kikosi cha wana maombi, watu ambao wako tayari kuomba kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kusaidia kwenye watoto kwa ujumla, naona ni vitu ambavyo havichangani. Kwa upande wa huduma hapo, je, una timu ya wana maombi ambao mnashirikiana nao kwa ajili ya vita hii ama ni watu tu wachache wanaojitolea kukumbuka katika maombi?
Timu hii ilikuwepo, ndugu mtangazaji.
Mm.
Tulikuwa kila nikiandaa kongamano la watoto 100, tunakamata watoto wachawi 20. Kwa 80 ndo wazima. Na wengi ni watoto wa wachungaji, wengi ni watoto wa watumishi wa makanisani au Mkristo ambaye amesimama katika roho na kweli. Asilimia kubwa kwenye wale 20 tunawapata huko. Lakini sasa tukaendelea, watu walikuja kutukimbia baada ya kuona tuna fedha ya kuwalipa. Walikuwa wanatamani kila mnapowaita kwenye huduma ya maombezi, waombee watoto wakifunguliwa basi wapewe fedha. Ofisi yetu ikawa haina fedha, maana toka mwanzo tulikwambia kwamba sisi hatuna mfadhili. Mfadhili wetu ni Yesu, na wewe unayenisikia sasa, ukitoa 200 yako, 300 yako, huduma ya Mungu inaendelea. Kwa ile timu ya maombi ilisambaa kwa sababu tulikuwa tuna pesa ya kuwalipa. Ila niliingia kwa rohoni, nikaona wameogopa vita. Nakumbuka siku hiyo wakati wanakimbia, siku hiyo ndipo Ana aliposhikwa uchawi. Oh, Ana alivyoanza kuongea, alivyoanza kuwacharaza kwenye ulimwengu wa roho, wakaona acha wasingizie tu kwamba hawana malipo, wanaondoka. Kwa hiyo timu ya maombi ilishavurugika, ikaondoka kwa sababu hatuna fedha za kuwapa wala hatuna chakula cha kuwapatia. Maana walikuwa wanaomba tuwe tunawapatia paka posho ya majumbani kwao.
Okay.
Sasa hawa wanaofunguliwa, ndugu mtazamaji, watoto wanaofunguliwa kutoka kwenye malango ya giza wana uchungu sana wa kumtumikia Mungu. Maana wakichenga kidogo tu wanauawa, wanakufa. Kuzimu inawamaliza kabisa. Kwa hiyo wanamaanisha kutafuta Mungu katika roho na kweli. Sasa wamekuwa watumishi, wamekuwa waombaji sana. Kwa hiyo ni kama wale wale watoto sasa wameshakuwa, wengine wamekuwa wachungaji kwenye makanisa yao na wanarudi sasa kutusaidia kwenye vipindi vya huduma. Maana hatukutani mara kwa mara.
Okay.
Ila kwa wale wanaoletwa nyumbani kama sasa kutoka mikoani, hao wanahudumiwa kila siku, huduma zinaendelea. Ila kwa kuandaa kongamano kwa mwaka tunaandaa kongamano kubwa moja. Mara nyingi huwa tunafanya mwezi wa 12 ambapo watoto wote wamefunga.
Okay. Kwa yule ambaye anahitaji kujumuika ama kuungana katika huduma hii, anatakiwa afanyeje? Je, kuna uwezekano huo wa watu kuweza kujumuika pamoja kwenye hii huduma? Kama mtu amesikia hapa anahisi kama anawiwa kufanya kazi pamoja na nyie, je, mko tayari kwa ajili ya kumpokea?
Tuko tayari kabisa ndugu mtangazaji.
Na afanye nini sasa? Vigezo labda ama kitu gani? Mnapatikana wapi? Hebu mweleze pia.
Tunapatikana Arusha, njia ya ng'ombe ya pili. Ukiwa unatoka barabara, umetoka Mwanza, unaenda mpaka Majengo, watu wengi wanashuka pale Majengo, halafu unaendelea mbele kidogo utakuta pana sheli ya Panoni. Sheli ya Panoni kuna barabara ya vumbi imeshuka kwenye mnara wa Vodacom, na hapo pana madereva toyo. Kwenye ule ule mnara wa Vodacom tunapatikana hapo. Hata ukimuuliza dereva toyo pale, yule mama wa watoto, mchungaji wa watoto, takwambia twende tukupeleke nyumbani kwake. Ni hapo jirani, huduma zote zinafanyikia hapo. Hata wewe ambao unanisikiliza na unawiwa kuwa pamoja na sisi kwenye huduma hii ya kumlea mtoto, kumtoa kwenye mazingira magumu ya rohoni, karibu. Kuna faida, wacha nikwambie mwana wa Mungu, kuna faida kwa sababu hautatenda dhambi. Ukitenda dhambi wale watoto wanakupiga mtama. Habari ya dhambi kwako itakuwa hakuna. Maisha ya unyenyekevu ndo atatawala kwako. Njoo mdhibitishe Mungu wako aliyekuita kwa damu yenye thamani. Njoo mdhibitishe katikati ya kizazi kilichopotea. Maana hawa watoto tunahitaji Mungu awafungue. Karibu sana, tunakukaribisha sana. Karibu sana.
Amina.
Tumege mkate pamoja.
Kabisa, japo ni mgumu. Hebu tupatie mawasiliano yako, jinsi ya kukupata katika namba za simu hapa.
Tena wewe mtangazaji ndio uwe wa kwanza kabisa kuingia kwenye hii timu ya maombi, uwepo na wewe hapo.
Amina, amina.
Na timu nzima ya Promover TV.
Sawa kabisa.
Siku watoto wanatapika chula. Muwepo, muwepo. Muwepo.
David.
Devi. Devi ameoa?
Bado.
Wow, nina wachumba wa kutosha. Wako ambao wanamtukuza Kristo pale. Yesu amewafumbua. Kwa hiyo director wangu Devi, karibu sana sana sana. Uone watoto wana, mtoto mwingine anakunya mkono wa mtoto kwenye kongamano, mwingine anatoa chula. Mambo mengi. Kwa Promover mkiwepo mtamwambia huyu anayenisikiliza na mtaonyesha kila kinachoendelea, labda washtuke, ili tuungane mkono kwa pamoja kujenga mwili wa Kristo.
Okay. Kabisa. Na kwenye kongamano linalofuata nadhani tutahudhuria kabisa.
Amen. Ai, Devi atakuwepo?
Tutahudhuria. Atakuja huyu. Apate na mchumba huko.
Apate na mchumba huko. Akimleta Mwanza ni fire fire.
Kabisa. Akale na supu ile.
Na nini tena, supu ya nini?
Supu ya bamia, supu ya bamia na hoho na nini zile nyanya chungu na nyama pale. Ile supu tunamsimulia tu wakaile. Ila mandazi ni yangu.
Mandazi ni ya kwako.
Mandazi wataniachia.
Inaonekana ile supu ilikuwa ni nzuri sana, maana umeshindwa kuisahau.
Ile supu ilikuwa ni nzuri.
Leo interview ya pili, lakini bado unaisema supu na mandazi. Namba yangu ya simu 00768972891. Tarudia 0768972891.
Amina. Haya basi, mimi mtumishi wa Mungu nikushukuru, lakini pia nieleze tu kwamba sisi kama Promover TV tutaendelea kushirikiana na huduma hii, kuendelea kumjulisha pia msikilizaji, mtazamaji, kitu gani kinaendelea, huduma inaendeleaje, na tunatamani na sisi huduma iendelee kukua, iwe kubwa na watoto wazidi kufunguliwa kwa ajili pia ya kuandaa hivyo kizazi ambacho kinamtumaini Kristo, hatimaye pia watu waende mbinguni.
Amen. Amen.
Maana kama watoto wanaharibika kuanzia huku chini, ina maana pia ndo hivyo pia kizazi kinaharibika, watu wakubwa, watu wazima wataharibika na taifa limeharibika. Kwa hiyo endelea kuomba kwa ajili ya huduma hii, endelea kuchangia kwa ajili ya kuwezesha huduma hii, na Mungu atakubariki sana. Sisi Promover pia kwa uwezo tutakaopata, kwa uwezo wa Mungu akituwezesha kufika kule, tutafika kwa ajili ya kuonesha kongamano na ratiba mbalimbali ambazo zinaendelea. Hivyo naamini endelea kufuatilia tu Promover TV ili uzidi kupata taarifa kuhusu huduma hiyo ya mtoto na taarifa nyingine kemkem kutoka huko. Asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako wewe ambao umefuatilia tangu tumeanza mpaka sasa. Tumechukua muda mrefu hapa, lakini hayajaisha. Hivi ni sehemu tu ya vile ambavyo vinaendelea kule, na tukipata nafasi tena wakati mwingine tutamwalika mtumishi wa Mungu ama sisi tutamtembelea ili uweze kufahamu ABC za huduma hiyo na mambo mengine mengi. Kwa hiyo asante sana. Namba zetu za simu ni zile zile. Unataka kuwasiliana nasi, unahitaji kuichangia Promover TV, unahitaji, una maswali, una ushuhuda ama jambo lolote la Injili, wasiliana nasi katika namba ambazo tumekuwa tukizitaja ambazo ni kujumulisha 255 766 294335 au kujumulisha 255 784 074 462. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo ni David, director hapo wa picha na sauti, David Robert. Tumalize mtumishi wa Mungu kwa maombi. Hebu tuombee wale ambao wamefuatilia hapo, wale ambao wanatamani kuendelea kufahamu mengi kuhusu huduma hii. Hebu tuache na maombi hapo kutubariki kwa pamoja kwa ajili ya kipindi hiki. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Bwana wa majeshi kwa neema yako ya ajabu. Sante Mungu wetu kutupatia tena upendeleo kuwepo kwenye studio hizi za Promover TV Bwana. Yesu, wacha nikushukuru, Yesu wacha nikuabudu. Ninamsogeza mikononi mwako msikilizaji anayeniangalia sasa hii. Jehova amekuwa pamoja na sisi akitufuatilia katika vipindi vyote. Mwana wa Mungu, simuache wala usimpungukie. Zaidi ya yote Bwana wa majeshi, ninaweka watoto wao mikononi mwako. Mikono yako ni salama Bwana. Mikono yako inayosema ndio, hakuna anayesema hapana. Mikono yako Yesu, shika hiki kizazi, mfalme wa amani, cha huyu mwanamke anayelia kwa ajili ya watoto wake, cha huyu mwanaume anayelia kwa ajili ya uzao wake. Bwana wa vita, wakamate. Najua Mungu kiwepo upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Sisi na watoto wetu tutakuwa salama mikononi mwako, na wakabidhi na kuachilia Bwana. Walinde, watunze, wapiganie kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, nikiomba na kuamini, amen.
Amen. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.